Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani, na weekend imekuwa njema sana leo. Kwa nini tumejikita katika burudani zaidi? Ni habari ambazo zinapatikana na zipo leo kulingana na weekend husika. Of course, weekend imeenda kuwa poa sana, weekend imekuwa ya amsha amsha na weekend imekuwa kubwa sana. Nadhani ni muda sasa tangu lebo ya Next Level Music ilipokuwa imetambulisha, since it was launched, ni muda mrefu sana kwa sasa umepita. Wengi maswali mengi ilikuwa ni juu ya msanii gani ambaye amekuwa signed hapo, ni kwa nini Next Level Music imekuwa imesimama tu, Rayvanny haonyeshi kitu chochote. Sasa ameamua kukata kiu ya mashabiki wengi wa Rayvanny. Hii ni breaking news ambayo ameamua kutusanua usiku huu wa leo, nasi Hatua TV tukaona ni moja kwa moja. Hii ni habari njema kwa wadau wetu wote wa burudani, ni muhimu kuipata muda na wasaa sahihi kabisa, na muda sahihi kukuletea ni huu hapa ambao nakusihi kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza ni nani ambaye amekuwa ni mtoto wa kwanza, msanii wa kwanza kuwa signed chini ya lebo ya Next Level Music, yani NLM ambayo iko chini ya mwanamuziki Rayvanny. Of course, kwa wale wafuasi hii ni habari njema sana, lakini usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia moja kwa moja. Anyway, kama nilivyojaribu kujulisha awali kwamba miongoni mwa wasanii wakubwa kwa sasa ambao huwezi ukaacha kuwazungumzia ni mwanamuziki Rayvanny, Vanny Boy, Raymond huyu. Kwanza kabisa ukizungumzia ukubwa wake, ni msanii pekee Afrika Mashariki mwenye tuzo ya BET. Si kwa Tanzania wala nchi gani ambao unaijua ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki wenye tuzo hiyo. Kwa ni msanii ambaye kimataifa anatambulika na anaheshimika sana sana sana. Wengi tunafahamu Rayvanny alitambulisha lebo yake mpya ya Next Level Music kama ni music label ambayo baada ya kuitambulisha ilizua maswali mengi sana kwamba huenda ukawa na dalili za yeye kuondoka WCB, huenda kuna ni harakati za yeye kujitenga na WCB, lakini alithibitisha na kukanusha maneno hayo kwa vikali sana kwamba mbona mbele, it means katika nchi za wenzetu zilizoendelea kwamba msanii anaweza akawa under a certain record label, lakini na yeye mwenyewe pia akawa na record label ya kwake. Ndicho ambacho amekifanya Rayvanny, na leo katusanua kwamba kuna msanii wa kwanza ambaye atakuwa signed chini ya Next Level Music, tofauti na wengi walivyokuwa na wanamuisi Innoss'B kutoka pale Congo. Mambo yamekuwa tofauti sana, maana mtu ambaye amekuwa ametambulishwa kama msanii wa kwanza na Rayvanny ni huyu hapa ambaye mimi nimekusogezea leo hii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameandika kuwa NLM kama hashtag, alafu akaanza firstborn Mac Voice underscore TZ, welcome to the big family 24th September 2021. Hii ikimaanisha kwamba Next Level Music uzao wake wa kwanza, yani mzaliwa wa kwanza wa Next Level Music ni Mac Voice underscore TZ. Karibu katika familia kubwa tarehe 24 mwezi wa 9 2021 itakuwa ni moto. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni sehemu ya utambulisho wa msanii huyo mpya ambaye anatarajiwa kutambulishwa tarehe 24. Japo wengi anasema tayari ameshatambulishwa, huenda tarehe 24 ya mwezi huu wa 9 kukawa na tukio kubwa zaidi la kuema anaweza kaachia wimbo kabisa, au kwa sababu wengi anasema kulikuwa na wasanii kibao Next Level Music ambao walikuwa wanaandaa nyimbo nyingi mpaka EP, huenda akawa na surprise ya namna hiyo. Lakini kuna watu wanajiuliza kwamba Rayvanny Surprise Music iliishia wapi? Wao unakumbuka kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao walifungua studio, record studio kali kabisa.
ambayo alikuja kufanya mapinduzi makubwa ikiwa na vifaa vyeupe tupu ndani ya studio hiyo. Ilikuwa inaitwa Surprise Music, ikiwa ni studio ambayo inamilikiwa na Rayvanny, na producer wa kwanza kuchukuliwa pale alikuwa ni producer alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu Rush Don. Don ni mtu ambaye amefanya ngoma nyingi Surprise, amefanya ngoma kali kibao za wasanii wengi wakubwa wanaojulikana Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania pia. Tangu kipindi Faima amezingua ni kipindi ambacho hicho hicho pia hatukuwaona tena Rayvanny pamoja na Rush Don, mchizi wake wa zamani sana. Tangu Rayvanny anafanya hustling, Rush Don anafanya production, basi huyu ndo alikuwa mwana ambaye unajua kabisa kuna kufanyiana imani nini, mambo ya studio na ishuka hizo hapo. Sasa hatukuwaona tena, lakini tangu ameondoka Rush Don pia hatukuona chochote chini ya Surprise kikifanyika. Majibu pia ni kwamba huenda Surprise imekuwa immersed sasa saizi pamoja na Next Level Music, kwamba Next Level Music imekuwa ni mbadala na amekuja kuwa mkubwa zaidi kuliko Surprise, huku wengine wakisema Surprise ndiye amekuja kumlea kumzaa Next Level Music. Maneno mengi sana yanazungumziwa juu ya msanii huyu Mac Voice underscore TZ ama Mac Voice Tanzania. Huyu ni nani? Tumepita katika ukurasa wake wa Instagram, bado ni akaunti changa, ndo kwanza na followers 3,000 na hao tuna uhakika wamepatikana ndani ya muda mfupi ambao Rayvanny amemtambulisha. Lakini pia naye hana post yoyote ile. Sura yake yenyewe kaonyesha ni ana dreadlocks hivi, lakini hajaonyesha sura direct. Ni nadhani ni marketing strategy ya kutuandalia surprise ambayo wengi hatukuitarajia, kwamba tusubiri kuona tarehe 24 ikitambulishwa. Lakini tarehe 24 hiyo hiyo ni siku ambayo pia Harmonize ametangaza ujio wa Cheed. Utakuja ugundua uhasimu wa hawa watu unazidi kupamba moto na unazidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu Harmonize katangaza naye tarehe 24 itakuwa ni siku ya Cheed, msanii ambaye alikuja Konde Gang kutokea Kings Music pamoja na Killy. Killy ameshaachia ngoma mbili zimeshaenda tayari, lakini Cheed hapakuwa na kitu chochote ambacho tumekusikia. Sasa tarehe 24 naye ya mwezi wa 9 anatambulishwa ama anaenda kuachia kitu chake, huku Young Scales na akiwa tayari ameshaachia ngoma. Sasa vita inaenda kuhamia hapo, kwamba ni vita inaenda kuibuka kati ya Next Level Music pamoja na Konde Gang. Yeah, new war in town kwa wale wapenzi wa muziki. Nadhani tarehe 24 tutajua kipi ni kipi, na ule mvutano wa muda mrefu wa hawa ndugu basi tutaenda kuona moja kwa moja, huku wengine wakisema kutambulishwa kwa Mac Voice siku ya tarehe 24 ni kwenda kumwambia Harmonize kwamba huyo Cheed kwa Mac Voice haoni ndani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Achia comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, ni jambo muhimu sana. Utuambie, je, unahisi Mac Voice anaweza kuja kumzima Cheed, au unahisi Next Level Music inakuja kuipoteza Konde Gang, au katika business strategy inaweza ikawasaidia wote kukua kwa pamoja? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiachia hewani. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Kumbuka Hatua TV, we are with you everywhere. Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Asante.